لبيك ثار الله، نحن مبرة. لبيك.
Waqala aidan azza min qail wayaquluna a inna latariku alihatina lisha'irin majnun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tupo katika masiku matukufu, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ndio mazazi amezaliwa kiumbe bora ambaye ni ashraful khalq, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi ambao Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Waislamu wote wanakuwa na furaha kwamba amezaliwa kiumbe ambaye ni mtukufu kuliko viumbe vyote. Sasa tumeonelea ni vyema siku hazijafika na zile tarehe ambazo amezaliwa Bwana Mtume, lakini si vibaya tabarrukan na masiku haya matukufu tukazungumza walau kwa mukhtasar kulingana na maisha ya Bwana Mtume, lakini na ni namna gani aliishi na watu ambao walikuwa wanampa sifa mbaya mbaya na sifa ambazo hastahili wala hastahiki kuwa nazo. Lakini tutaangalia hadithi ya Imamu Ali alayhi salam. Ukitizama wanadamu wanapoishi katika ulimwengu huu wa dunia, utaona ya kwamba wamekuwa ni mara nyingi sana wakipakaziana mabaya na kupeana sifa ambazo si nzuri, na hizo hazijazuka katika wakati huu, katika wakati al-hadhir, yani zama ambazo tunaishi, bali umeanza juu zaidi. Mambo haya yameanza tangu na tangu. Mwenyezi Mungu mwenyewe hakusalimika, Bwana Mtume hakusalimika, maimamu hawakusalimika. Sasa na binadamu pia vile vile, muumini wa kawaida pia hatosalimika na kupewa maneno ambayo ni machafu, kupakaziwa, kupewa sifa ambazo ni mbovu na vitu kama hivyo. Tutaangalia Al-Imamu Ali alayhi salam anatueleza na kutuambia katika hadithi ambayo ni nzuri sana. Anasema ya kwamba may yadhunnu annahu yaslam min kalami nnas fahuwa majnunun, kwamba binadamu yeyote, mtu yeyote yule ambaye atakuwa na dhana ya kwamba atasalimika na maneno ya watu, huyu mtu ni nini? Ni majnun, yani ni mwenda wazimu huyu. Huyu hatokuwa salama katika kichwa chake, kwa sababu binadamu kikawaida lazima wampatie mtu sifa pengine hata hana, na hawanyamazi pia. Imamu anasema huyu mtu akidhania kwamba anaweza akaishi akasalimika na maneno ya watu kumsema, huyu mtu atakuwa hana akili timamu. Anazungumza hivyo imamu. Lakini na ukija ukiangalia kweli wanasema maneno kwamba ridha nas la tudrikuhu, kwamba huwezi wewe ukadiriki ukawaridhisha watu kila mmoja akawa yupo na wewe radhi, kwamba unachokifanya unachokiishi mazingira yale, kila mmoja akawa ameridhika na ile hali. Si kweli. Kuna bwana mmoja alikuwa yupo na mtoto wake na kijana wake, wapo wawili wanasafiri, lakini yule bwana akamwambia mwanae, mimi nataka nikufundishe kwamba ni namna gani huwezi ukasalimika na maneno ya watu, huwezi ukapona watu wasikuzungumze. Bwana akamwambia mwanae, ukitaka kuthibitisha hilo, twende tutembee pamoja.
Wakatoka, mtu mzima baba yupo na mtoto kijana, wakachukua na punda wao, twende tutembee. Wakawa wakapita kundi la watu, wanamkokota punda wao na wenyewe wanatembea, wanaenda safari. Watu wakazungumza wakasema, hawa watu naye hawana akili, yaani wana kipando, wana mnyama, wanashindwa kumtumia, kwa nini wasipande? Hawana akili hawa. Mzee akamwambia mwanae, umesikia maneno hayo? Umewasikia wanavyosema? Akasema nimesikia. Wanasema tumpande, hatuna akili, si hatujui kumtumia. Wakatembea, walipowapita akamwambia, subi, wewe mpande huyu mnyama, acha mimi nitembee, twende tuendelee na safari. Wakapita kundi lingine, wakasema huyu mtoto hana adabu na mzee pia hakuwa na maadili, hajamfundisha mwanaye maadili mazuri. Inakuwaje mtoto anapanda mnyama, baba yake mtu mzima anatembea? Akamwambia mwanae, umesikia wamesemaje? Kwamba wewe huna maadili, huna adabu, lakini na mimi sijakufunza. Inawezekanaje wewe upande mimi nitembee? Mzee ana nguvu. Akamwambia twende. Wakapita kundi lile, wakasogea mbele kidogo. Akamwambia mwanae shuka, yeye akapanda. Mwanae akawa anatembea kwa miguu. Kila wanavyozidi kwenda, wakapita kundi lingine. Lile kundi pia likasema, huyu mzee hana hata huruma na mwanae. Mzee ana nguvu, mtu mzima, yeye amepanda mnyama, kijana anatembea, kwa nini haoni huruma? Akamwambia umesikia? Akamwambia nimesikia. Haya, wakapita kundi lile, wakatembea, wakafika mbele, akamwambia tumpande wote, ili angalau wasituseme hawa watu, tusalimike na maneno yao. Walivyompanda wote tena, wakapita kundi la watu, wakasema hawa watu hawana huruma sana, watu wawili wamempanda mnyama, ubinadamu gani ambao wanao, mbona hawana huruma namna hiyo? Mzee akamwambia umemsikia? Umesikia hao? Wakashuka. Kwa hiyo ikawa kila hatua walioipita, walipotembea wakiwa wanamkokota walilaumiwa, alipompanda mtoto yule mnyama walilaumiwa, alipopanda mzee walilaumiwa, walipopanda wote walilaumiwa. Mzee akamwambia mwanaye, haya ndio maisha ya duniani, hauwezi wewe ukafanya jambo lolote usikutane na maneno ya watu, usilaumiwe, usisemwe. Kisha turudi katika aya ambazo tumezisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia kwamba ni namna gani yeye pia alishasemwa na akachafuliwa na sifa ambazo hazimstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, ni aya ambayo inataja ile ambayo wanaita Utatu Mtakatifu, kwamba laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithun thalatha, kwamba wamekufuru wale ambao wanasema hakika ya Mwenyezi Mungu ana utatu. Maanake kuna Mungu Roho, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu na Mungu Mama. Vitu hivi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hiyo miungu mitatu, kwamba wamekufuru, wamempa Mwenyezi Mungu sifa ambazo hastahiki nazo kusifiwa, wamempa Mwenyezi Mungu sifa ambazo ni mbaya, lakini anayepewa ni Muumba, anayepewa ni aliyewaumba hao binadamu. Lakini wakaenda mpaka wakasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ana watoto, Isa bin Maryam ni mwanaye, wakasema malaika ni mabinti zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikawa wamempatia sifa ambazo ni shiriki kwa upande wa Mwenyezi Mungu, hafai kusifiwa nazo. Kisha Imam Ali alayhi salam, tukiendelea na hadithi, akasema man yadhunnu annahu yaslam min kalami nnasi fahuwa majnun, kwamba yule ambaye atadhania ya kwamba atasalimika na maneno ya watu, mtu huyu atakuwa ni nani?
Ni mwenda wazimu. Kisha imamu akaendelea kusema, akasema ya kwamba qalu anillahi thalithun thalatha, walishamsema Mwenyezi Mungu ya kwamba ana utatu mtakatifu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu, kuna Maryam, Mungu Mama. Wameshazungumza kuhusiana na Mungu, wakasema namna hiyo. Kisha akasema wa an habibina waqalu an habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, kwamba sahirun majnunun, kwamba na wamemsema Bwana Mtume kwamba Bwana Mtume ni mchawi, Bwana Mtume ni mwenda wazimu. Na hizi ni sifa ambazo mbaya Bwana Mtume alivyokuwa anapewa na anatukana nazo. Wamemuita yeye anaitwa Muhammad jina lake, wakaona kumuita Muhammad ni jina ambalo lina sifa ya kwamba mwenye kusifiwa, yani ni mtu aliyebeba sifa nzuri, as-sadiqul amin, mwenye kusifiwa, Muhammadun, Mahmudun, Hamidun, Ahmadun. Wakasema hapana, huyu ni mudhammam, hafai kuitwa Muhammad. Mudhammam yani mwenye kupondwa, mtu ambaye anapewa sifa mbaya mbaya. Wakamwambia namna hiyo. Kisha wakaona hiyo haitoshi, katika aya tuliyoisoma wakasema ya kwamba qalu wayaquluna a inna latariku alihatina lishairin majnun, kwamba sisi tunaweza kuacha miungu yetu, miungu kwa ajili ya huyu mtu ambaye ni mwenda wazimu. Wakawa wanasema namna hiyo, tunaweza kuacha namna hiyo? Haiwezekani. Kwamba mtume alipokuja na walingania, kuna Mwenyezi Mungu wa haki, kuna muumba mbingu, lazima turudi katika ibada ya tauhid. Wakasema hapana, hatuwezi sisi kuacha miungu yetu, kumwacha Lata, kumwacha Uzza, kumwacha Manata, miungu walioitengeneza kwa ajili ya kitu gani? Lishairin majnun, kwa ajili ya mtu ambaye ni mshairi. Mshairi, lakini si mshairi tu, mshairi kisha mwenda wazimu. Haya yote Bwana Mtume anapewa na yupo. Lakini hata wale walipokuwa wanampakazia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuwaadhibu moja kwa moja. Alichofanya ni kuendelea kuwatumia mitume, ni kufanya jitihada kwamba warudi katika mstari. Na Bwana Mtume anaishi na watu ambao wanamuona nini? Kwamba ni shairun majnun, kwamba hawawezi kuacha miungu yao kisha warudi kwa mtu ambaye wenyewe wanamuona ya kwamba ni mshairi na kisha ni mwenda wazimu. Lakini Bwana Mtume aendelea kuishi nao. Sasa Imamu Ali anaendelea kusimulia, akasema ya kwamba wamemsema Bwana Mtume hivyo, wakamuita ni mchawi, kisha wakasema fama dhannuk. Imamu Ali anarudi sasa. Sasa wewe hivi, wewe hisia yako na dhana yako ni ipi? Biman huwa dunahuma, wewe ambaye sifa yako wewe si Mungu wala si mtume wala si imamu, hivi utasalimika na maneno ya watu? Itafika kipindi kwamba wasikuseme? Itafika wakati kwamba wakuone wewe hauna changamoto yoyote, wasikuseme wewe? Akasema ikiwa wale wamesema Mwenyezi Mungu amepewa sifa mbaya, Bwana Mtume katukano, kaitwa majina mabaya. Imamu akasema fama dhannuk, hivi dhana yako ni nini kwa mtu sasa kama wewe ambaye si Mungu, wewe ni kiumbe, si mtume wewe, lakini si imamu wewe, ni mtu wa kawaida. Kisha imamu akasema, akaendelea kubainisha akasema, fakalamu nnas mithlu sukhur, maneno ya watu na mazungumzo ya watu ni kama vile jiwe, jabali kubwa. Imma an tahmilaha ala dhahrika fayankasira, imma maneno unapoyasikia kelele na maneno ya hapa na pale uyabebe wewe mgongoni mwako, kwenye kichwa chako, Kisha nini? Fayankasira dhahrak, mgongo wako uvunjike, maana yake ushindwe, ufeli kile ambacho uko unakifanya, kile ambacho uko unakiendesha na unakifanya. Ukishasikiliza kelele za huku na kule utafeli ikiwa utayabeba. Kisha imamu akaendelea akasema, wa imma an tabniya biha burjan, au uyaone maneno yale kama wanazungumza kuna kaukweli, uangalie pale, kwa nini kumbe kuna kaukweli hapa, itabidi nipite hivi, utengeneze daraja uvuke. Imma an tabniya burjan, tabniya biha burjan tahta aqdamika, utengeneze ni daraja chini ya miguu yako. Fata'lu watantasir, uweze fata'luwa watantasir, uweze kuwa juu na upite pale, uweze kunusurika. Lakini hakuna mbadala. Haiwezekani ukaishi katika jamii, ukaishi sehemu yoyote, kisha ukasalimika na maneno ya watu. Wamemsema Mwenyezi Mungu akampakazia sifa ambazo ni mbovu, wakaja kwa Bwana Mtume, wakaja kwa maimamu, namna hiyo. Kisha Imamu alayhi salam akasema ya kwamba la taj'alu hammak ma yaquluhu nnas, kwamba usifanye wewe hamu yako kile wanachokisema watu. Manake na hili lipo sana. Unaweza ukasikiliza pengine wanakusifia, yani ikawa unapewa sifa kemkem, sifa nyingi unapewa, ukaona itakuwa nafanya vizuri sana. Tunaambiwa katika amal, ikiwa ni swala ni ibada, inapungua uzito mbele za Mwenyezi Mungu. Usisikilize watu kwamba wakikupatia kama ni sifa, jaribu kuipima katika mizani, kweli je, ni kweli? Ndio tuambiwa katika kisa ambacho ni kizuri cha kutengeneza nafsi kwamba ni yule imamu alimun rabbani, mcha Mungu huyu, anaswalisha sala za jamaa. Sasa akaja bwana mmoja amechelewa, anataka kuunga jamaa, akatoa ishara ya kwamba imamu amsubiri aende naye pamoja, ile subhanallah. Lakini imamu akawa amesikia kwa mbali sana, na tayari matabadara fi dhihnihi kwamba huyu mtu amezungumza na ametoa taarifa akiwa ni mbali. Sasa inaonyesha ya kwamba jamaa yangu ni kubwa sana, imamu yupo mbele, jamaa nayeswalisha watu ni wengi. Akasema mashaallah, naswalisha watu wengi namna hiyo. Lakini kila anapoenda anaswalisha, anaenda baadaye akasema hii sala hapana, hii sala imeingia ria. Kwa nini nijione ya kwamba mimi ninaswalisha jamaa kubwa na kwamba nitapata thawabu nyingi, kwamba watu ni wengi hudhur? Akaona hapana, ni mcha Mungu, kwamba sio. Kwa hiyo akahisi ya kwamba kile tu cha kujiona ya kwamba mimi nimefanya nini, nimejifakhirisha, kusikia subhanallah inatokea mbali kwa sababu safu zimejazana, akaona amali yake itakuwa ni nyepesi mno hii. Akaona la, sala yake imebatilika. Kwa hiyo imamu anatuambia kwamba la taj'alu hammak ma yaquluhu nnas, kwamba usione wewe furaha yako na hamu yako kubwa kile wanachokisema watu. Imma wanakisema ni kizuri kwako, kwamba ukawa unapata sifa zaidi, utakuja kufanya nini? Kuporomoka kimaadili, kiimani. Lakini hata kama pia vile vile usifanye hamu yako kusikiliza zaidi, unaweza ukafeli kile ambacho wanasema dhidi yako. Ma yaquluhu nnasu ank waj'al kulla hammak ma yarahu nnas ma yarahu rabbu nnasu mink. Nafanya hamu yako kubwa ni kile anachokiona Mwenyezi Mungu kwako, Mola wa watu. Hilo ndo la msingi zaidi. Imamu anatuambia namna hii, yani tizama katika mambo yako unayoyafanya, Pima na mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia hichi ninachokifanya? Ikiwa analiridhia na unaona lipo sawa na dini ya Mwenyezi Mungu, lipo sawa, Bwana Mtume analiridhia, maimamu wanaliridhia, basi lifanye jambo hilo na hamu yako iwe namna hiyo, usifanye tofauti na hapo. Lakini ukifanya tofauti na hapo kwa kutizama watu imma wanakusifia sana au kwa kutizama watu wanakuponda sana na hujapima na mizani ya Mwenyezi Mungu, unaenda kufeli. Hata makofi yanapozidi, ndugu zanguni, yale ya kupongeza yanakupoteza. Utapotea kwamba unapongezwa makofi mengi, utapotea nukta ni wapi ulifika na unatakiwa kwenda wapi. Unatakiwa uyabalance wewe, kwa sababu mara nyingi shaitan, ndugu zangu, anatumia kwa mwanadamu, huwa anamfuata katika nyakati tatu tofauti. Nyakati ya kwanza kabisa ni kabla hujaendea ile amali, yani unaanza kunuia kufanya jambo fulani, Ibilisi shaitan anaanza kukusudia ni namna gani anaweza kukushawishi usiifanye. Ndivyo ilivyo kwamba unataka ukaswali, pengine salatu subuhi, anakuambia hii swala unaenda kuswali sasa ni baridi sana, maji yenyewe ni ya baridi, si ulalelale kidogo Mbona wewe mwenyewe ni mgonjwa? Anakushawishi mdogo mdogo, Si unaumwa wewe, kwa nini usilale? Kwani huwezi ukaswali kadhaa baadaye? Kwani wangapi wanakusimama, wangapi wamelala sasa hivi? Ipo namna hiyo. Akikushindwa umesimama ukaingia msikitini au ukaingia katika ukasimama katika mswala wako unaenda kuswali, amekuona, anachofanya ni nini? Anakusubiri sasa umeingia katika hiyo amali yenyewe na kitendo chenyewe. Kama ni swala umeshatia udhu, umesimama unataka kuswali, anakuja ana yuwaswis, anatia wasiwasi, ima uzidishe, upunguze, ufanye nini. Akikushindwa katika swala yenyewe na umeitimiza vizuri, anakuacha unapomaliza na kuambia hivi, unajua wewe swala yako ndio ni makubuli kuliko watu wengine, sijida yako uliyoileta hii kwani mashallah, hakuna mtu mwenye kuleta sijida ambaye ni nzuri kama ya kwako. Hivi unaelewa wewe upo namna hii, kwamba anakujengea aina fulani ya kiburi, ujione kwamba swala yangu au amali yangu uliyoileta ni bora kuliko watu wengine wote. Amekushindwa kipindi unataka kufanya nini? Uliponuia kwenda kuswali, akakufuata ulipokuwa unaswali, kisha atakufuata ukimaliza ile swala yako. Yapo katika mazingira hayo. Kwa hiyo Imamu alayhi salam akatuambia kwamba usifanye hamu yako wewe, hamu yako wewe ni kile ma yaquluhu nnas, wanachokisema watu, wanachokisema watu. Hamu yako iwe ni kile ambacho kwamba unakipima na mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kimekaa sawa, nenda. Ikiwa hakijakaa sawa, rudi pima zaidi. Hilo ndio ambalo Imamu anatuhusia tuwe nalo, na ndio Bwana Mtume pamoja na changamoto zote alizozipitia, kwamba alichoangalia lengo lake ni nini? Kwamba yeye ni rasulun, ni mtume, yeye ni mfikishaji, yeye jambo lake ni kuweza kuongoa wanadamu, kuweza kufikisha maadili mazuri. Hakutizama zile propaganda, zile kelele, zile chuki, zile sifa mbaya mbaya zote. Bwana Mtume hakutizama huko. Kwa hiyo ndugu zanguni, binadamu mahma atakapoishi katika ulimwengu hatoweza kusalimika na maneno ya watu, na Imamu akatuambia kwamba man yadhunnu annahu yaslam min kalami nnas fahuwa majnunun, Kwamba yule ambaye anahisi na kudhania kwamba anaweza kasalimika na maneno ya watu, mtu huyu ni mwenda wazimu, huwezi ukasalimika. Akapigia mfano kwamba Mwenyezi Mungu amepewa sifa ambazo sizo, amezungumzwa kwa sifa ambazo ni mbaya, Bwana Mtume, maimamu. Sasa fama baluka ant, sembuse wewe ambao ni binadamu wa kawaida, vipi utaweza kusalimika na maneno ya watu na watu wasiweze kukusema na kukupa sifa ambazo pengine ni mbaya au kukupa sifa ambazo ni za ziada, pengine lengo ni kukuharibia yale ambayo unayafanya wewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Waja wa Mwenyezi Mungu, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Rabiul Awwal. Ndugu zanguni, miongoni mwa matukio ambayo yanapatikana katika mwezi Rabiul Awwal kuna shahada ya Bibi Fatima Maasuma alaiha salam. Bibi huyu ni mtukufu mno, ni dada yake na al-Imamu Ridha alaihi salam, imamu wa nane. Bibi Fatima Maasuma ni mwanamke ambaye ni qudwa, ni kiigizo chema kwa waumini wa jinsia zote, lakini zaidi wakina mama wanaweza wakafaidika naye sana. Uchamungu wake, stara yake, hijabu yake, zungumza yake, lakini maisha yake kiujumla ameishi akiwa katika taa ya Mwenyezi Mungu, ameishi akiwa katika taa ya imamu wa zama zake, ameishi akiwa ni mtu ambaye hamu yake ni kuona ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaabudiwa katika ardhi. Ni mtukufu sana, na hawa walikuwa wengi, ukiwataja inakuwa japo ni ndugu zao na maimamu, lakini yupo karibu na maimamu, lakini kuna wengine ambao walikuwa ni masahaba kawaida, na sisi tutakiwa tuige. Mara nyingine mtu anaangalia kwamba huyu tunataja ucha Mungu na vile matendo yake yalikuwa mazuri kwa sababu alikuwa ni mtoto wa imamu, pengine ni ndugu yake na imamu pengine, lakini kuna wapo ambao hawakuwa ni maimamu wala si ndugu zao na maimamu, bali ni masahaba, lakini wakawa ni wacha Mungu na ni watu ambao wanafanya khair, wakapigiwa mfano, wakaleta mabadiliko mengi katika jamii ya wema. Sasa Bibi Maasuma alaiha salam ni mwanamke ambaye ukimwangalia historia yake ni ya kiucha Mungu sana, na sisi tunapaswa tumwangalie na tumwige matendo yake, tuangalie ile nafasi yake ya uchamungu aliyokuwa nao, tuangalie ile nafasi yake ya maisha namna gani alivyoishi Bibi Fatima Maasuma. Lakini tuelewe ya kwamba kuna wapo ambao walikuwa ni wapo karibu na maimamu na pengine wapo katika nasaba za maimamu, lakini wamekuwa ni tofauti. Wapo wengi namna hiyo. Ukija kwa Nabiyullahi Nuh mwanaye alimpinga, lakini katika zama za Imam Kadhim kuna watoto wake wameenda tofauti. Kwa hiyo wale waliokuwa katika hatu ambayo ni nzuri, mstari ambao ni mzuri, ni wa kupigiwa mfano, na sisi tuige matendo yao, tuishi katika mazingira ya kufuata namna gani waliishi maisha yao. Hilo ndo swala ambalo Ni la msingi sana katika ulimwengu, na hasa mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam anapaswa achukue kwa hawa watukufu ambao mara nyingi wanazungumzwa katika majalis, katika hutuba mbalimbali, na si kufurahika tu na maisha yakaishia hapo, la, bali kuangalia ni namna gani wameishi na sisi ni kitu gani tunakipata kwao. Hilo ndo la msingi. Tukifanya namna hiyo tutasalimika, tutaimarisha imani zetu, tutaboreka na tutakuwa ni wafuasi wazuri wa Bwana Mtume ambao huu ni mwezi wake wa mazazi. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Lakini na Ahlul Bait wote tutakuwa ni wafuasi ambao wamemwelewa Bwana Mtume vizuri na wapo na malezi ya Bwana Mtume vyema na wamemfuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallu ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib an-naba'il azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa salli ala siddiqati at-tahira Fatimati az-Zahra alayha afdalus salatu wassalam. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.